Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi na kuwa wakala wa Markim Uniplast Company Limited kwa kupiga simu namba 0712 221 311 au uandikie barua pepe markimunplast@hotmail.com au tembelea kwenye tovuti yao ya www.markimunplast.co.tz au unaweza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram markim_unplast, Facebook wanatumia jina la Markim Uniplast. Markim ndio chaguo lako. Mambo
Poa, mzima?
Safi, habari yako?
Safi.
Habari hapa nyumbani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Teresia.
Teresia. Teresia, kipindi cha ujenzi tumekutembelea baada ya kuwepo kuwa nanyi kwa muda mrefu mkiwa mnajenga nyumba yenu na sasa nyumba imekamilika. Hongera sana.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Kwa upande wako wewe unaongelea vipi kuhusiana na muonekano wa nyumba baada ya kukamilika?
Kweli sikutegemea kama nyumba ingeweza kuwa hivi. Amefanya tofauti na nilivyowaza. Sasa hivi naona kama nyumba ni nzuri sana. Nategemea anafanya zaidi mazuri.
Mtazamaji, huyo ni mwenye nyumba na anaweza kutueleza ni jinsi gani nyumba hii imependeza. Hapa tuko mlangoni na hii ni moja ya kazi nzuri, na ukiangalia hapa mbele wewe unapaongeleaje? Kwa sababu hapa ndiko ambako kunapokea watu. Hii front hapa ya nguzo pamoja na urembo ambao umewekwa, unaongelea vipi?
Kwa kweli inavutia na mtu akifika hapa lazima avutiwe kuingia ndani.
Unatuambia vipi sasa kuhusiana na muonekano wa nyumba kwa ndani?
Nyumba kwa kweli ni nzuri na pia designer ametengeneza vizuri na pia tunaona mataa yalivyokuwa mazuri. Kweli amefanya kazi nzuri sana. Nashukuru Mungu maana amefanya vitu vizuri mno.
Sasa tunabidi tumuoji mtaalam tuweze kuona yeye kwa nafasi yake anaiongelea vipi. Musa, mambo poa?
Za siku?
Salama kabisa.
Safi kabisa, karibu.
Asante. Unaweza ukaongelea vipi ujenzi wa nyumba hii toka tumeanza mpaka sasa hivi?
Kama unakumbuka kwamba nyumba hii tangu tunaanza msingi tulikuwa pamoja. Tulifanya, ulikuja ukashuhudia. Na hii nyumba nilichora mimi. I mean, nilidesign mimi, nikachora mimi, alafu nikaijenga mimi kuanzia chini mpaka juu. Na sasa nimeifanya finishing mimi mwenyewe kwa maana interior design, furnitures, kila kitu huko ndani.
Tuanze kwa upande sasa wa finishing ambayo sasa ndo tunaiona, na hii ni nyumba ambayo kwa mwaka wa 2020 mimi naweza nikasema kwenye kipindi cha ujenzi imebamba sana. Hongera sana.
Thank you sana. Nashukuru sana. Ni kweli hata mimi mwenyewe katika kazi zangu za mwaka huu hii imefunika. Labda sio hata mwaka huu tu, hata miaka miwili iliyopita hii imefunika. Hata mimi mwenyewe nimeiona.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Nashukuru sana.
Tuanze na hapa sebleni.
Yes.
Kwenye hapa sebleni mteja wako anasema amefurahia sana. Tuambie umefanya kitu gani cha tofauti?
Nilichokifanya ni kwamba wakati nafikiria kufanya design kwa maana ya wall interior design, tiles ilikuwa ni kitu ambacho client wangu aliniambia fanya yote, lakini katika tiles nataka tiles ambazo the best tiles.
Vipi kwenye upande sasa wa rangi, tumeona umeweka pia deco zingine za kwenye wall.
Rangi nadhani kama kawaida yangu, either unanifahamu nadhani, hata watu wengi wananifahamu ninavyowafanyia kazi zao. Kwenye rangi mimi huwa sinaga shida sana kwenye rangi kwa sababu napo design deco Tayari rangi iko kichwani kwamba na design deco fulani nitaweka rangi fulani. Kwa mimi nakuwa kama vile nimeshamaliza nyumba kwenye rangi wakati hata bado hata deco sijamaliza. Kwa hiyo kwenye rangi haikuwa na shida. Unajua unachofanya unaangalia hivi. Kwanza client anataka nini? Alafu ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo unamsoma, yani client ndo anakupa, yani kwa kumsoma client alivyo na mazungumzo yenu ndio anakupa kwamba umwekee rangi gani. Sawa? Kuna client mwingine anapenda rangi za machachari machachari zilizochangamka sana, lakini kutokana na unavyoongea naye unamuona tu kwamba huyu ni hivi. Kwa hiyo unampeleka client vile alivyo, lakini sometimes hatumpeleki client vile alivyo, tunaangalia sisi ubora unachokitaka ni nini. Kwa saa nyingine unasimamia hapo. Kwa swala la rangi ni kama hivyo kwamba unaangalia kwamba hizi decors ambazo nimezifanya niweke rangi gani ili iendane.
Furniture yako hapo umeweka rangi gani?
Hii furniture ukiangalia ni brown. Ni ukiangalia kama hujawasha taa inaonekana ni brown. Ukiwasha taa inaonekana kama grey. Na hiyo pia nilikuwa na maana hiyo, nilikuwa nataka hivyo hivyo kwamba ukiwasha taa makochi yaonekane rangi fulani, ukizima taa ionekane rangi fulani. Kwa hiyo pia hiyo ilikuwa ni moja ya chaguzi ambazo nimezi nani. Hiyo inasababisha ukiwa umezima taa ukapiga picha, labda client ana shughuli zake amepiga picha, akiwasha taa akipiga picha, akimtumia mtu inaonekana kama leo ilikuwa ni makochi yana rangi fulani, siku nyingine yana rangi fulani. Huo ni vitu ambavyo tunacheza navyo. Hiyo pia hata iko kwenye rangi. Mara nyingi rangi mimi ninazozipaka huwa ziko na tabia hiyo. Kwamba ukiwasha taa ukuta unaonekana ni rangi fulani. Ukizima taa ukuta unaonekana ni rangi fulani. Hiyo pia tunafanya.
Okay. Na kwa hapa sebleni pia umeweza kuweka deco ya hii ni nini?
Hii ni wallpaper. Ni wallpaper, lakini kabla ya wallpaper nilitengeneza, hiyo ni body. Hiyo ni body ambao material ninayotumia ni mbao pamoja na gypsum. Tukafanya skimming, tukapiga rangi, then tukapiga wallpaper.
Sasa tutoke hapa twende kwenye dining. Hapa kwenye dining umetupia kitu gani hapa?
Kwa kuangalia rangi zilizopo kwenye ukuta na pazia, tulitafuta furniture ambazo zinaendana. Kwa mfano ukiangalia pazia letu lina hii rangi ambayo ni kama grey. Ukiangalia kwenye viti vyetu ipo. Sawa eh? Alafu na meza yetu ni brown, ambao brown inaendana na tiles ambazo ziko chini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuliviangalia.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tupo na Musa Kisamo na hapa tunaangalia nyumba mpya kabisa nzuri ambayo imefanyiwa finishing ya kisasa. Na nyumba hii tulianza kuiangalia kati inajengwa, ilikuwa inajengwa msingi, tukaja hapa tena wakati fundi anafunga vyoo tulikuja hapa, na sasa nyumba hii imekamilika na wenyeji wameweza kuifurahia nyumba hii, na tuko hapa kuonyesha kwamba kwa mwaka wa 2020 ni kati ya nyumba ambazo kwenye kipindi cha ujenzi imekamilika. Na wewe kama unataka kukamilisha nyumba yako, basi unaweza ukachukua mawili matatu hapa na nyumba yako ikaonekana pia na wewe ya kisasa. Kwa nini hili jiko limekuwa simple namna hii?
Kama vile vile nilivyokuambia kwamba hii nyumba niliamua kuitengeneza kutokana na tuseme ni American architecture. Yaani iko hivi kwamba jiko na dining na sitting room hakuna usiri, yani vipo vina ushirikiano. Kwa hiyo unapofanya jiko lisiwe na usiri na dining pamoja na sitting room, sasa inabidi uumize kichwa kwamba hilo jiko liweje, ili mtu akikaa dining si analiona jiko lote, kwa aone jiko liko vipi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilidesign hizi cabinets, nilizidesign mimi mwenyewe. Nilivyo design nikaenda workshop, nikachagua material ninayotaka. Nikamwambia fundi nataka material haya, nataka material, nataka material haya, ramani hii hapa, vipimo, kila kitu. Kwa hiyo nilipima mwenyewe nikampelekea. Kwa hiyo nikamleta nikamuonyesha ninachotaka kufanya. Kwa hiyo ndo tukaanza kulitengeneza hapa.
Na hii naona umeipa granite kali sana mjini.
Tamu sana. Yani kweli kila kitu kina sababu katika hivi vyote tulivyofanya hapa. Ukiangalia hii granite ni nyeusi. Alafu tiles za ukutani nilizoweka ni nyeusi pia. Lakini ukiangalia kuna sehemu nyingine kule kuna weusi. Kwa nilipenda hizi granite ziwe, lakini pia kitu cheusi na kitu cheupe huwa ni kama vile uji na mgonjwa au mchaga na mbege.
Hey, wow. Tunakwenda kumalizia nje na Musa Kisamo uweze kuona kwa nje nyumba hii inaonekana vipi, na huko ndiko ambako tutaagana na Musa Kisamo. Musa, twenzetu. Mtazamaji, tulikaribishwa ndani na sasa wenyeji wametutoa nje, tunaangalia kwa nje nyumba hii inaonekana vipi. Tumalizie kwa upande wa nje, Musa.
Unajua finishing za nje inategemea na nyumba jinsi ilivyo. Finishing yote ya nyumba hazifanani. Yaani huwezi kufanya finishing ya nyumba fulani ukaenda kufanya kwenye nyumba fulani wakati ni design tofauti na muonekano yuko tofauti. Kwa mfano hii nyumba iko juu kwenye kijimlima kidogo. Kwa hiyo tulichokifanya tulienda na ile ile landscape jinsi ilivyo ya plot. Kwa hiyo hii nyumba iko juu. Kwa kama iko juu ina maana tutaweka flight nani, ngazi itakuwa nyingi, steps zitakuwa ni nyingi ili kupendeza. Na hizo step, na kama ukiangalia hizo step tumeziweka thick thick ndogo, yani sio kama unafahamu kuna ngazi nyingine unakuta ni ndefu. Sasa sisi tuliweka ndogo ndogo kwa sababu tulikuwa tunataka tupate ladha fulani ya namna ya nyumba jinsi ilivyo. Lakini ukiangalia pia rangi tuliyopaka ni rangi ambayo imetulia, na ukiangalia kwenye plinth wanasema kiuno, nimeweka hizi ni cladding, hizo ni artificial stones ambazo si mara nyingi sana kutumika. Nadhani bado watu sio hawatumii sana, na hata nadhani hata jinsi ilivyotengenezwa hata kuna watu wengine wanatumia kwa namna fulani, lakini mimi nilitaka nitumie hivi kwa sababu inawezekana. Na rangi hiyo niliichagua hiyo rangi kwa sababu nataka imatch na rangi ya nyumba yangu. Lakini pia ukiangalia kwenye hiyo front end veranda, watu wengi wamezoea kuweka kwenye veranda pale, wamezoea kupiga rangi kama rangi. Hata mimi nafanya hivyo, napiga rangi. Lakini this time kwa sababu ni nyumba ambayo niliamua nitulie, nifikirie vitu vingine tofauti tofauti, nisema nataka niweke tiles. Lakini tiles niweke aina gani? Nataka niweke wall tiles ambayo ni stone, lakini ni deco tile. Hii tiles ni maalum hasa kwa ajili ya decoration. Exactly ndo mahali pake. Sasa huwa tunafanyaga decor kama hizi tunaziweka kwenye portion fulani, hata kama ni kwenye front veranda tunaweza kwa portion fulani kwa ajili ya kudeco. Lakini mimi niliangalia, je, nikipiga tile zote, I mean, nikipiga hiyo wall yote ya mbele front, nikipiga hiyo tiles na tile na stone tiles ambazo nitaziweka na rangi zangu combination zake pamoja na nikiangalia na hizo nguzo nilizoziweka pale zitaendana vipi. Kwa hiyo nikaona inaenda, kwa ndio maana nikaamua kutandika wall tiles yote ukuta mzima ambao ni deco tiles. Ya madirisha hayo ni ukiangalia ni meupe, alafu juu bati ni kama tuseme ni kama off green ukiangalia. Kwa hiyo inaendana na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo ni utulivu wote tumekaa tuka design then tuka decide kwamba ile iwe hivyo.
Mtazamaji, tunaishia hapo kwa leo. Ni nyumba ambayo inaendelea bado kujengwa, na hapa sasa hivi Musa anaendelea kwa upande wa nini? Musa, kimebaki hapa
Ni landscape and garden pamoja na finishing ya kwenye wall, ndio vitu ambavyo vimebakia.
Ukuta.
Kwa maana ukuta, kwa maana kwamba ukuta wa fence kufanyia finishing pamoja na landscape kwa maana ya kwenye garden, ndio vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo na maana sasa hivi tunafanya kazi za nje. Ndani tumesha mkabidhi na maisha yanaendelea huko ndani, burudani tu huko.
Watu wanaendelea kuishi.
Haya, yani matata sana.
Mtazamaji, ni exclusive. Ni nyumba ambayo kwa mwaka wa 2020 imependeza sana, ina mvuto sana, inang'aa kwa kweli. Ni nyumba ambayo imepewa finishing fulani hivi ambayo amazing sana, yani sio rangi za kung'aa sana, ni rangi ambazo ziko cool lakini zina mvuto. Na ndio maana nakwambia tazama kipindi cha ujenzi uweze kujenga nyumba ya kisasa. Utavipata wapi vitu hivi? Ni vitu ambavyo vinapatikana adimu sana kwa sababu vinafanyika kwa watu wachache wachache. Lakini ukitazama kipindi, mimi napambana huko na hakikisha nakuletea kwenye TV yako popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya nchi. Unaweza ukaona kitu ambacho kinafanyika sasa hivi hapa nchini Tanzania, hasa kwa wadau wa ujenzi. Wanafanya vitu vizuri na wanastahili pongezi. Unaweza ukanitumia maoni yako, wewe ulivyoiona nyumba hii, unaipa max ngapi, ina mvuto kiasi gani, wewe umependezwa na nini? Niandikie kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john, au tembelea kwenye akaunti ya East Africa ya Instagram, andika EastAfricaTV. Toa maoni yako pale kuhusiana na nyumba hii, wewe umeiona vipi na unaipa Asilimia ngapi hasa katika upande wa finishing. Markim Plast Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi na kuwa wakala wa Markim Uniplast Company Limited kwa kupiga simu namba 0712 221 311 au andikie barua pepe markimunplast@hotmail.com au tembelea kwenye tovuti yao ya www.markimunplast.co.tz au unaweza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram markim_unplast, Facebook wanatumia jina la Markim Uniplast. Markim ndio chaguo lako.